Naam, mbali na taarifa ya maandamano na kupeleka hadi Nakuru ambapo wakazi wameandamana kupinga vikali hatua ama uongozi wa waziri wa michezo katika kaunti ile ambaye aling'atuliwa mamlakani ama afisini, lakini akajirejesha baadaye kwa amri yake mwenyewe. Tazama.
Yako na pia tuambie ni malalamishi gani ambayo vijana wa Nakuru wanayo kufuatia pengine Bi Halima kurejea kazini bila kupewa idhini.
Asante sana. Kwa majina yangu ni Jimmy Wagakafu. Mimi pamoja na wenzangu hapa ni opinion leaders na viongozi wa vijana katika kaunti ya Nakuru. Na mwezi wa sita tuliweza kuandika petition katika County Assembly ambayo ilikuwa ni ya kuchunguza tabia za waziri wa Youth and Sports, Madam Halima Kababa. Na procedure hiyo imeenda vizuri katika County Assembly mpaka wakati ambapo committee ile ambayo ilikuwa inachunguza walitoa ripoti ya kwamba huyu mama hafai kuwa katika ofisi yoyote ambayo ina serve katika public office. Na alipewa suspension ya 60 days na governor ambayo iliisha siku ya jana, na aliweza kujirudisha katika ofisi na akajipiga kifua akisema ya kwamba hakuna mtu ambaye atamzuia kufanya kazi na hakuna mtu ambaye ako na idhini yoyote ya kumzuia kuingia katika hiyo ofisi. Na wakati tulipochunguza kama petitioners, tutake kujua kama aliweza kupewa barua ya kumrudisha katika ofisi, tuka realize ya kwamba hakuwa na any communication, hakuna barua ambayo ilitolewa. Na next week tunatarajia County Assembly iweze ku table the motion ya kudebate kuhusu findings za hiyo committee. Na sisi kama petitioners tulisema ya kwamba lazima sheria ifuatwe. Kama mtu amepewa suspension, hajaenda likizo, hajaenda nje ya nchi, ndio akirudi aweze kurudi kwa ofisi. Na kwa hivyo tuliweza kuja hapa asubuhi. Kitu cha kwanza tuliingia katika hiyo ofisi ili tujue kama leo ameingia katika hiyo ofisi, na tulikuta hayuko kwa bahati yake, kwa sababu kama tungemkuta tungehakikisha kwamba ameweza kutoka ili apate communication kutoka kwa mwajiri wake.
Labda tumeweza kufahamu kwamba alirejea kazini jana bila idhini rasmi. Pengine nyinyi kama vijana mtaweza kutueleza nini kufuatia mwenendo wake kama msimamizi wa masuala ya vijana, michezo na vile vile jinsia?
Sababu ambayo inafanya tuseme ya kwamba hatutaki Madam Kababa kuwa katika hiyo ofisi ni kwa sababu hayuko na uadilifu wa kuhudumia vijana katika hiyo ofisi. Vijana wanaangalia mtu ambaye anawasikiza. Vijana wanataka waziri ambaye anazingatia masuala ya vijana. Vijana wanataka waziri ambaye anawakilisha mahali popote ambapo ama katika kazi zote ambazo atafanya katika kaunti. Lakini Madam Kababa ukiingia kwa hiyo ofisi, mara unatukanwa, mara unafukuzwa, mara unaambiwa usirudi kwa hiyo ofisi. Wakati mwingine anakuja kupiga vijana hata katika activities zao. Tunafeel ya kwamba huyo mama hafai kuwa katika hiyo ofisi.
Shukran. Pengine pia tusikize kwa mwenzako jina yako na pengine nyinyi kama wakazi wa Nakuru na vile vile watu wenye ulemavu, pengine mliweza kushughulikiwa ipasavyo na madamu?
Kwa majina ni Jojo Otieno, na kusema kweli tangia huyu madam aingie kwa ofisi alikuwa ni mama ambayo ukienda kwa ofisi anaongea na kiburi, anasema mara sisi walemavu tunapigana wenyewe, anaingilia masuala ambayo haikumleta kwa ofisi. Na jambo lingine, kama sisi walemavu, kuna pesa ambayo ilikuwa imetengewa walemavu 55 million. Sasa CEO ambao wanasimamia hiyo wizara walijaribu juu chini hadi pesa ilipatikana, lakini dakika ya mwisho yeye mwenyewe aliingia na wengine ambao walikuwa MCA, ex MCA, wakaharibu pesa ikutokana mwenye anawakilisha walemavu. Sasa pesa ikupatikana. Jambo lingine pia, kama sisi walemavu pia tunakuwa na mchezo ambao tunacheza, hii inaitwa sitting volleyball, na tumekosa karibu mara tatu kwenda kucheza kwa sababu alipoingia kwa ofisi tulikosa pesa, na wakati mwingine tulikuwa tunapata pesa ya kwenda. Sasa tumehuzunika sana vile tumemwona amerudi kwa ofisi.
Na sasa pengine tunaelewa kwamba anayesimamia mambo haya, masuala ya vijana, jinsia na vile vile watu wenye ulemavu ni Daktari Peter Ketienye. Pengine hali iko aje sasa hivi?
Kwa saizi vile alienda, tumejaribu kuwasiliana nao, tunaona hali ilikuwa ni mzuri, lakini tunaona akikuja mambo yote itakuwa kama ile mwanzo vile alikuwa. Sasa sisi tunaomba governor, tunamuomba kwa unyenyekevu Asiturudishe huyo Madam Halima kwa ofisi, kwa sababu kama anataka kumpatia kazi ampatie kazi ingine, lakini sio hii ya swala ya jamii na vijana.
Shukran sana. Malalamishi ama pia mtazamo ya wakazi vijana na vilevile watu.